Jemedari wetu ambao wamepambana katika kampeni za uchaguzi mkuu wa 2015. Karibuni sana katika ukumbi huu wagombea wetu kutoka vyama vya siasa 8 ambavyo vimeshiriki katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2015. Naam, hao ndio wagombea wetu ambao wameianza safari hii salama na leo wako salama wakiwapungieni mikono. Asante sana, asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi na Makamu Mwenyekiti, waheshimiwa wagombea wetu kutoka vyama vya siasa, karibuni sana. Shughuli hii ya leo ni ya kwenu. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, Waziri Mkuu Mheshimiwa Mizengo Kayanza Pinda, viongozi wetu hawa wa serikali ya awamu ya 4, viongozi mbalimbali ambao mpo katika ukumbi huu, wakiwemo viongozi wa vyama vya siasa. Mwanzo nilitaja kwa ujumla uwepo wa mabalozi, lakini tunashukuru pia tuna watazamaji wa uchaguzi, na mwaka huu tulipata heshima ya kuwa na kiongozi kutoka Nigeria, ni rais wa awamu iliyopita kutoka kule Nigeria. Naomba tutambue uwepo wake Mheshimiwa Goodluck Jonathan, naye pia yupo katika ukumbi huu. Na namna ambavyo mabalozi wote wametusapoti mpaka dini wao yuko hapa. Tunao mabalozi wanaoziwakilisha nchi zao na wale ambao wanatuwakilisha pia wapo katika eneo la watazamaji wa uchaguzi. Kwa mujibu wa ratiba yetu, baada ya kuwapokea wagombea kutoka vyama vilivyoshiriki uchaguzi mkuu kikiwemo chama cha TLP, ADC, UPDP, Chauma, ACT Wazalendo, NRA, Chadema pamoja na CCM. Kama tunavyowaona wagombea wetu wako mahali hapa tayari kwa hafla hii. Mshindi tayari alikwisha tangazwa jana kwa mujibu wa katiba na taratibu za uchaguzi Tume ya Taifa, lakini leo anakabidhiwa cheti cha ushindi ili kukamilisha zoezi hilo.
Samahani, kama unaweza kuongea Kiingereza kidogo ili alafu pengine mgombea usikie akiongea kwa niaba ya.
Kwa mujibu wa ratiba yetu, baada ya muda mfupi tutamkaribisha mkurugenzi wa uchaguzi jemedari aliyepambana na kulifikisha jahazi hili mahali hapa. Lakini kama Watanzania tuna kitu kimoja kinachotuunganisha bila kujali itikadi zetu. Kwa idhini ya mwenyekiti, ningeomba brass band watuongoze tuimbe wimbo wa taifa tukiwa tumesimama, ili tuweze kuanza kazi hii tukiwa wamoja na tumalize tukiwa wamoja kama ilivyo kawaida yetu. Naomba tusimame.
Naomba tukae ili tuweze kuendelea na ratiba yetu. Na sasa kwa heshima na taadhima, ninamkaribisha mkurugenzi wa uchaguzi, Tume ya Taifa ya Uchaguzi, Dr. Kailima Ramadhani. Nampandisha cheo kwa kazi aliyoifanya, namwombea inshallah Mwenyezi Mungu amfikishe huko ili aweze kutoa maneno ya utangulizi na atumie nafasi hiyo kumkaribisha mwenyekiti wetu wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, Jaji mstaafu wa Mahakama ya Rufaa Damian Lubuva, mheshimiwa sana, ili na yeye aweze kutupa maelezo kabla ya kukitoa kile haswa kilichotuleta hapa ambacho ni cheti cha ushindi kwa mteule wetu aliyeshinda, aliyechaguliwa na Watanzania kuiongoza serikali ya awamu ya tano, Dr. John Pombe Magufuli.